Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu kwenye YouTube ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia kwa wale unaowapenda, unaowathamini, unaweza kuwashirikisha mafundisho haya katika jina la Yesu, na Mungu akubariki mno katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha jumbe kinachosema kwamba shukrani ni msingi imara wa maisha yako ya baadaye. Shukrani ni msingi imara wa maisha yako ya baadaye. Shukrani ni msingi imara wa maisha yako ya baadaye. Wa maisha yako ya baadaye. Shukrani ni msingi imara wa maisha yako ya baadaye. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Changamoto ya watu wengi chini ya jua ni kutokuwa na shukrani. Changamoto ya watu wengi chini ya jua ni kutokuwa na shukrani. Tatizo la waamini wengi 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 ni malalamiko na manunguniko. Ni malalamiko na malalamiko, ni malalamiko na manunguniko. Ndio tatizo la waamini wengi. Ndio tatizo la walokole wengi. Umejaa malalamiko na manunguniko. Wakati mambo yanapokuwa kinyume na matarajio yako, usifungue kinywa chako na kuanza kulalamika au kunung'unika. Usifungue kinywa chako na kuanza kulalamika au kunung'unika. Mungu alikusudia mambo mazuri kwa wana wa Israeli. Mungu alikusudia mambo mazuri kwa wana wa Israeli. Na kama ambavyo Mungu amekusudia mambo mazuri kwenye maisha yako. Kumbuka tunaposoma kwenye Yeremia 29:11 anasema kwamba najua mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo ya amani, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Najua mawazo ninayowazia mimi. Tafsiri nyingine inaweza kusema kwamba Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia mema. Kwa Mungu alikusudia mambo mazuri kwa wana wa Israeli. Kwa wana wa Israeli. Na kama hata siku ya leo Mungu amekusudia mambo mazuri kwenye maisha yako. Lakini manunguniko yao yalipelekea wengi wao kufia jangwani. Manunguniko yao yalipelekea watu wengi wakaishia njiani. Wakaishia njiani. Kumbuka kwamba kuna mahali ambapo Mungu ametuandalia. Kuna mahali ambapo Mungu anatamani tufike. Kuna hatua ambayo Mungu anatamani tufike. Lakini tunawezaje kufika huko? Ni lazima mioyo yetu ijae shukrani. Ijae shukrani. Kumbuka tunajifunza kwamba shukrani ni msingi imara wa maisha yetu ya baadaye. Ni msingi imara wa maisha yako ya baadaye. Wa maisha yako ya baadaye. Manunguniko yalisababisha wakazunguka jangwani miaka 40. Miaka 40. Je, ni kweli kwamba Kanaani ilikuwa ni mbali kiasi hicho? Jangwani haikuwa mbali kiasi hicho. Kanaani ilikuwa ni mbali kiasi hicho? Jangwani Kanaani haikuwa mbali kiasi hicho. Kanaani ilikuwa ni jirani. Lakini kwa sababu ya kujawa na malalamiko na manunguniko, walizunguka jangwani miaka 40. Na ndivyo hata sisi tunapokuwa tumejaa manunguniko na malalamiko, mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia tufike kwa haraka, tunachelewa kufika. Tunachelewa kufika. Tunachelewa kufika. Na tunashangaa kwa nini mambo yako hivyo. Inawezekana kwa sababu vinywa vyetu vimejaa malalamiko, vimejaa manunguniko. Tuna mambo mengi sana ya kumshukuru Mungu kila siku. Tuna mambo mengi sana ya kumshukuru Mungu kila siku. Na hata wana wa Israeli walipokuwa wanalalamika walikuwa na mambo mengi sana ya kumshukuru Mungu kila siku. Kwanza jinsi alivyowatoa kwenye utumwa wa Farao, jinsi alivyovusha kwenye bahari ya Shamu, na mambo mbalimbali ambayo aliwatendea hata baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Yako mambo mengi, yako mambo mengi. Lakini walipokuwa wanapita kwenye ugumu, ni kama vile walisaulishwa kila kitu ambacho Mungu aliwatendea. Walichokuwa wanaona ni hali ya sasa tu, wakasahau kila kitu ambacho Mungu aliwatendea. Na wote wakaishia jangwani. Mahali kwenye shida, mahali kwenye ugumu, wakaishia hapo. Wakaishia hapo. Je, Mungu alikuwa amekusudia tu waishi hapo? Mungu hakukusudia waishi hapo. Nini kilichokupelekea wakaishia hapo? Ni manunguniko yao, ni malalamiko yao. Na ndivyo hata sisi tunapokuwa watu tuliojaa manunguniko, watu tuliojaa malalamiko, tutaishia mahali ambapo Mungu hakukusudia tuishie. Acha kulalamika, angalia mambo ambayo Mungu anakutendea. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante.
Wakati ambapo mambo yanakuwa ni magumu kwa jinsi ya kibinadamu, wakati ambapo napita changamoto, basi ndio wakati ambapo wa kuanza kuainisha, kuorodhesha mambo mazuri, mambo makubwa ambayo Mungu alikutendea na kufungua kinywa chako kumshukuru kwa hayo. Na kwa kufanya hivyo ndiko kutakupa ushindi kwa hili la sasa. Tunapomshukuru Mungu kwa mambo aliyotutendea, imani inaumbika ndani yetu. Imani inaumbika ndani yetu ya kushinda changamoto tunayopitia sasa. Usisahau mambo mengi anayotenda Mungu kwenye maisha yako. Tunaposoma kwenye Hesabu 14:20 mpaka 23, Hesabu 14:20 mpaka 23, sasa Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakusikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao walionidharau hapana atakayeiona. Hapana atakayeiona. Kwa Mungu alikuwa anamwambia Musa, wakati Mungu alivyokusudia kuangamiza Wayahudi wote, alivyokusudia kuangamiza Waisraeli wote, Mungu Musa akaomba toba na rehema kwa ajili yao, na Mungu akasema kwamba nimewasamehe. Lakini akaweka neno lakini, kwamba hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hao wote ambao wameuona utukufu wangu, wameona ishara zangu nilizotenda huko Misri. Maanake kuna mambo mengi ambayo Mungu aliwafanyia kule Misri. Tunaona yale mapigo kadhaa ambayo yalikuwa wapata wana wa Israeli, lakini yaliyowapata wa Misri. Mambo mengi aliwafanyia hata kabla hajatoka Misri. Anasema umeona ishara zangu, wameona matendo yangu, lakini pamoja na hayo yote ambayo umeyaona, pamoja na ishara zote ambazo nimewatendea, lakini bado wananung'unika, bado ni watu wamenung'unika. Wamenijaribu mara 10 hizi, wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakusikiliza sauti yangu. Anasema hakika yangu hawataiona ile nchi, hiyo nchi niliyowapia baba zao hawataiona, hawataiona. Na ndivyo ilivyokuwa. Watu wote waliokuwepo na waliokuwa na miaka 20, waliokuwa na miaka 20 na kuendelea, wote walifia jangwani. Wote walifia jangwani. Hawakufika ile nchi ambayo Mungu aliwaapia baba zake. Alimwapia Ibrahim, alimwapia Yakobo. Hawakufika. Wote wakafia jangwani. Wote wakafia jangwani. Wote waliishia njiani. Je, hapo ndipo Mungu alipokusudia waishie? No, Mungu hakusudia waishie hapo. Na ndivyo na sisi tunavyokuwa watu wa malalamiko, watu wa kunung'unika, na ndivyo tunaishia mahali ambapo Mungu hakukusudia tufike. Kumbuka tunajifunza habari kwamba shukrani ni msingi imara wa maisha yetu ya baadaye. Shukrani ni msingi imara wa maisha yetu ya baadaye. Shukrani ni msingi imara wa maisha yetu ya baadaye. Shukrani ni msingi wa maisha yetu ya baadaye. Shukrani ni msingi wa maisha yako ya baadaye. Ni msingi wa maisha yako ya baadaye. Ni msingi wa maisha yako ya baadaye. Shukrani ni mbegu ya maisha yako ya baadaye. Ya maisha yako ya baadaye. Maisha yako ya baadaye. Sasa changamoto ya watu wengi wamevizoesha vinywa vyao kulalamika. Wamevizoesha vinywa vyao kulalamika. Na kila unapolalamika, malalamiko au manunguniko ni sumu ya maisha yako ya baadaye. Malalamiko au manunguniko ni sumu ya maisha yako ya baadaye. Shukrani ni msingi wa maisha yako ya baadaye. Shukrani ni mbegu ya maisha yako ya baadaye. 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 Kila unapofungua kinywa chako na kumshukuru Mungu, unastawisha kesho yake, unairutubisha kesho yake, unaishughulisha, unairutubisha kesho yako. Shukrani ni mbegu ya maisha yako ya baadaye. Ni vema kila mmoja kukizoesha kinywa chake kushukuru na sio kulalamika. Ni vema kila mmoja kukizoesha kinywa chake kushukuru na sio kulalamika. Mungu aliwaandalia wana wa Israeli nchi nzuri, lakini hawakuweza kuingia kwa sababu ya manunguniko yao. Manunguniko yao. Right, mioyo yao ingejaa moyo wa shukurani, wote wangeingia Kanaani, wote wangeingia Kanaani, wote wangeingia Kanaani. Lakini wengi wao walishia jangwani, wengi wao walishia jangwani. Shukurani ni msingi wa maisha yako ya baadaye. Shukurani ni msingi wa maisha yako ya baadaye, maisha yako ya baadaye. Kila unapofungua kinywa chako na kumshukuru Mungu, unaitengeneza kesho yako, unaitengeneza kesho yako, unaitengeneza kesho yako, unaistawisha kesho yako, unaistawisha kesho yako. Shukurani ni mbegu ya maisha yako ya baadaye, ni mbegu ya maisha yako ya baadaye. Kizoeshe kinywa chako kumshukuru Mungu na sio kulalamika. Mungu aliwaandalia Wanaisraeli nchi nzuri, lakini manunguniko yao yaliwafanya wakaishia jangwani. Lakini sharti wangemshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo aliwatendea tangu wakiwa Misri, ishara nyingi walizoziona, na hata walipokuwa safarini kuelekea Kanaani kuna mambo mengi ambayo Mungu aliwafanyia, lakini walikuwa na sahau kila wanapopita wakati mgumu. Kama wengi wetu tunaposahau, tunapopita wakati mgumu, tunasahau mambo mengi ambayo Mungu anatutendea, tunasahau vitu vingi ambavyo Mungu anatutendea. Ili tuweze kufika kule ambako Mungu amekusudia tufike, lazima mioyo yetu ijae shukrani. Lazima mioyo yetu ijae shukrani. Yeremia 29:11 asema, maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ili tuweze kuona mema kwenye maisha yetu, lazima mioyo yetu ijae shukrani. Lazima mioyo yetu ijae shukrani. Shukrani ni msingi imara wa maisha yetu ya baadaye. Shukrani ni msingi imara wa maisha yetu ya baadaye ambayo Mungu ametuandalia, ambayo Mungu ametuandalia. Kumbuka kwamba Mungu ametuandalia mambo mazuri, Mungu ametuandalia vitu vizuri, lakini sharti vinywa vyetu vijae mioyo ya shukrani. Sharti vinywa vyetu vijae mioyo ya shukrani. Shukrani ndio msingi wa maisha yetu ya baadaye. Shukrani ni mbegu ya maisha yetu ya baadaye. Tunaposoma kwenye Kutoka 33:20 anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. 21, jitunzeni mbele yake, msikilizeni sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hatawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Kwa Mungu anasema kwamba nimeweka malaika, nimemtuma malaika aende mbele yako ili akulinde katika njia na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kuna mahali ambapo Mungu ametutengenezea, lakini ili tuweze kufika kule lazima mioyo yetu ijae shukrani. Kuna mahali pazuri ambapo Mungu ametutengenezea, lakini ili tufike, mioyo yetu lazima ijae shukrani. Mioyo yetu lazima ijae shukrani. Waefeso 5:4 anasema, wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru, bali afadhali kushukuru. Waefeso 5:4 anasema, wala aibu wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Epuka kulalamika, epuka kunung'unika kwa gharama yoyote, kwani manung'uniko ni sumu ya maisha yako ya baadaye. Manung'uniko ni sumu ya maisha yako ya baadaye. Kumshukuru Mungu, shukurani ni msingi wa maisha yako ya baadaye. Shukurani ni mbegu ya maisha yako ya baadaye. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Moyo wa shukurani na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.